Mahindi ni miongoni mwa nafaka ambazo huenziwa sana humu nchini, ila bei ya chini na hasara ambayo imeletwa ama imewaletea wakulima. Baadhi yao waliacha kilimo hicho kabisa. Pamela Mwale ni mmoja wao aliacha ukulima wa mahindi na kugeukia ukulima wa malenge, lakini bado matatizo yanamuandama. John Wanyama alimtembelea shambani mwake na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Pamela Rahunga Mwale, mkazi wa Lugari, kaunti ya Uasin Gishu, alikuwa mkulima wa mahindi kwa miaka mingi, lakini akavunjika moyo baada ya bei ya mahindi kudorora kabisa. Aliamua kupanda mmea nadra unaotambaa shambani, mmea wa malenge. Baada ya miezi mitatu, malenge yalinawiri na Mwale akavuna malenge 3,000.
Sasa nilipoona hivyo nikaona hapana, wacha hata mimi ning'ang'ane nipande nione venye itatoka kuliko mahindi, hata bei ya mahindi imeshuka chini. Ndiposa nikanunua mbegu nikapanda. So hii mbegu nimepanda this year. Na ndiposa nikajaribu, nime harvest almost 2000 to 3000.
Wengi wameshangazwa kwa kijiji hiki, kwani maishani mwao hawajawahi kamwe kuona idadi kubwa kama hii ya malenge. Lakini sasa kuna tatizo.
Sasa saa hii mimi hata niko stranded, sijui sasa nitazipeleka wapi. Ziko kwa boma zinaoza, pesa ndio hii imetumika, hata fees ya watoto nitakana itoke hapo.
Malenge yana bei ya juu kuliko mahindi na pia yana manufaa mengi kwa mwili wa binadamu. Hata hivyo, wengi hawachangamkii chakula hiki. Mwale angali na matumaini kuwa atapata mnunuzi.
Tukipata marketing, hata sisi wamama tutakubali kurudi reserve ili tuende tufanye ukulima, lakini utaenda kufanya ukulima unakuta ni ngumu. So mimi hapo nitaomba kabisa, na kama kuna mtu mwenye amenisikiza, hata serikali ninaomba kama mmeona, muniletee mtu anunue hizi malenge zote nipate na mimi pesa, because bila market pia hatutafanya. Hata sasa hivi wenye watatuambia tupande avocado, mimi hata nimepanda avocado Nandi County, nimepanda avocado 1 acre, lakini sasa nikiona malenge inaharibika hivi, hata ninashinda hiyo avocado wakati zitakuwa nitaizipeleka wapi?
Licha ya bidii ya kuhakikisha kuwa anapata mazao mengi, Mwale anawaza na kuwazua jinsi anaikodolea macho hasara kubwa ya maelfu ya pesa. Mkulima huyu alienda shambani akapanda mmea aliyokuwa na matumaini nao sana, akaweza kuvuna zaidi ya malenge 3,000, lakini furaha yake sasa imekuwa huzuni, kwani malenge hayo yameanza kuoza na kuharibika kabisa. John Wanyama, Runinga ya Citizen.